Wazima na wenye afya njema.
Ambaye Bwana umeweza kunilinda, umeweza kunipigania.
Baada ya usiku uliokwisha kupita, tulipokuwa tumelala, hatukuweza kuona chochote kilichokuwa kinaendelea katika ulimwengu huu, lakini tunajua ya kwamba kwa vile shetani halali usingizi usiku mzima, amekuwa akitutafuta ili aweze kutuangamiza, lakini Mungu, kwa mkono wako hukutuacha tuangamizwe na shetani, na ndiyo maana umetuamsha tukaiona nuru mpya tena asubuhi hii, na ndiyo sababu kubwa iliyotufanya sisi watoto wako tuweze kuja hekaluni mwako tuweze kukushukuru.
Hakika wewe ni Mungu mwenye enzi na Lihimidiwe jina lako na heshima ni vyako. Ninasema asante kwa ajili ya neema hii, asante kwa ajili ya baraka hii, asante kwa kuwa Bwana umenilinda na kunipigania. Asante kwa ajili ya familia yangu Ninakushukuru kwa neema na kwa baraka. Lihimidiwe jina lako na heshima ni vyako. Nami ninaitukuza tena madhabahuni kwako, nikisema asante kwa neema hii ambayo umeiachilia juu yangu. Hakika Bwana umenilinda na kunipigania. Nimeuona ukuu wako, nimeona neema zako ukiwa pamoja nami.
Tunasema asante Mungu kwa ajili ya mema unayotutendea, maana unatutendea haya pasipo kustahili.
Ninasema asante Bwana kwa yote.
Sisi wenyewe tukijitazama tulivyo, tunajikuta tu wenye dhambi, ambao Bwana hatutendi sawasawa na maagizo yako, hatutendi sawasawa na mafundisho yako, hatujalitii neno lako Bwana.
Ninasogea madhabahuni kwako kwa toba. Ninaomba toba unihurumie na kuniokoa. Ninaomba toba unisamehe, maana nimetenda dhambi kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, kwa kukutana, kwa kujua, kutojua.
Tumekutenda dhambi kwa mawazo yetu, kwa maneno yetu na hata kwa matendo yetu.
Ninaomba toba unihurumie na kuniokoa, unisamehe, kwa maana mimi ni mwenye dhambi ambaye sistahili.
Tumefanya iliyo kinyume na mapenzi yako. Na hivyo Bwana, asubuhi hii tunakuja mbele za uso wako kwa toba, tukiomba Mungu turehemu, utuhurumie, utusamehe Bwana pale tulipotenda kinyume na mapenzi yako, iwe kwa kujua au kutokujua.
Ninaomba toba kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu. Ninaomba toba kwa ajili ya ndugu zangu. Uturehemu Bwana, uache na bali neema yako na baraka zako ziwe juu yetu katika jina la Yesu.
Turehemu Bwana, tuhurumie, tutakase, tuoshe kwa damu ya mwana wako Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu.
Ninaomba ukanisaidie niokoa, neema yako ikae pamoja nami, nisipungukiwe tena. Nami ninaiweka siku ya leo ikawe ni siku ya baraka, ikawe ni siku ya neema katika kila ninachopita, ninachowaza, ninachotaka.
E Bwana, ukatustahilishe mwenyewe hata kusogea mbele ya madhabahu yako, maana sisi peke yetu hatustahili. Tunaomba asubuhi hii Roho Mtakatifu wako atusaidie na kutuongoza, atulinde Bwana kwa siku nzima ya leo.
E Mungu, ukaweze kubarikiwa, mkono wako ukawe pamoja nami, nguvu zako zikanifunike, uweza na mamlaka zako zikawe juu yangu katika jina la Yesu.
E Mungu, anza na sisi asubuhi hii kwa njia ya neno lako ambalo Bwana tunakwenda kulisikia saa hii.
Ninasema asante kwa baraka, asante kwa neema, asante kwa ajili ya uweza na zako.
Mungu, ukaseme nasi, sema na kila mmoja mmoja wetu asubuhi hii, neno lako likapate kufanyika kuwa majibu katika maswali yetu.
Ninakushukuru kwa maana unaenda kutenda na unaenda kujidhihirisha. Ninakwenda kinyume na kila ninakwenda kinyume na kila mashambulizi ya kipepo yanayopita katika ulimwengu wa roho.
Neno lako likafanyike kuwa majibu katika changamoto mbalimbali tunazopitia katika maisha haya. E Bwana, ukatulinde Bwana, ukatutunze hata saa hii.
Ninafuta, ninatengua kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu yako takatifu ikatawale, neema yako na baraka zako ikae pamoja nami Bwana.
Tunaalika nguvu zako na uweza wako Bwana zipate kuwepo mahali hapa Bwana, ili kila mmoja wetu katika kutafakari neno lako basi aweze kuchukua sehemu iliyo yake ambayo Mungu umemwandalia kwa asubuhi hii.
Neema yako maana maana ni kwa mashuhuri. E Mungu, ninafuta kwa damu ya Yesu ndoto za kuota yaliyo mabichi, kusudi ambayo inafanyika katika ndoa, nafuta na kuparalyze katika jina la Yesu.
E Bwana, tunakualika na nguvu zako ukapate kuwa na sisi. Wewe useme nasi sawasawa na makusudi yako uliyokusudia kwa asubuhi hii.
Kila nilichoota katika ndoto, katika ulimwengu wa roho, ninafuta na kuparalyze kwa jina la Yesu, maana ninajua sikujiunga katika maagano ambayo ni kinyume na mpango wako, nami ninatengua kwa jina la Yesu.
E Mungu, tunakuomba katika maisha haya, kwa sababu katika maisha haya tunakutana na shida nyingi na dhiki nyingi na magumu na mapito ya kila namna. Peke yetu hatuwezi, tunahitaji sana msaada wako. Tunakuomba Mungu ukatutenge na kila hila za mwovu Ibilisi, ukatutenge na kila miungu, ukatutenge na kila maadui wanaotutafuta ili kuweza kutuangamiza, wakiona kwamba wanataka kukwamisha neno lako lisiweze kuenea katika ulimwengu huu.
Ninaachilia damu yako takatifu ikaende kusafisha na kutakasa, kuvunja na kuharibu kila maagano niliyotengewa katika ulimwengu wa ndani kupitia ndoto, naiyafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakwenda kinyume na kila mitego ya ibilisi shetani na mawakala wake ambayo nimetengewa Bwana, mitambo niliyotamka, matamko niliyotamkiwa katika usiku Bwana, kwa ajili ya asubuhi ya leo, ninayafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Bwana, tunaenda kuomba damu ya Yesu Kristo itufunike saa hii. Damu ya Yesu Kristo itufunike ili Bwana tuweze kuendelea kuona ukuu wako na nguvu zako. Jifunue kwetu, jidhihirishe kwetu kupitia neno lako ambalo tunakwenda kulisikia saa hii. Bwana, utubariki sisi sote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, tunaomba na kushukuru.
Kila matamko yaliyotamkiwa juu yangu, juu ya familia yangu, ninayafuta kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa neema yako na baraka zako ukawe mahala hapa, Mungu ukashuke na kutuhudumia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mmoja wetu ambaye ameiona nuru hii asubuhi lazima awe na neno la shukurani la kumshukuru Mungu, kwa kuwa si wote waliojaliwa kuiona nuru hii. Lakini pia kuna wengine wameiona nuru ya asubuhi hii, wengine wako mahospitalini, wengine wako safarini, wengine wako misibani, lakini sisi Mungu ametupa neema hata ya kuweza kufika hekaluni mwake. Ni lazima tuwe na neno la shukurani.
Amina.
Katika majira haya ya Kwaresma ni majira ambayo tunaendelea kutafakari juu ya kutubu na kurejea kwa Bwana. Kutubu ni kitendo ambacho kinatokana na neno toba. Na toba maana yake ni kugeuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toba ni kugeuka. Maana yake mtu Anajiona kwamba ni mkosaji. Kwa hiyo anapoona kwamba ni mkosaji, amemkosea labda mwenzake, na kutokana na kumkosea huko kunamfanya akose amani, kunamfanya uhusiano aliokuwa nao unapotea kwa sababu amemkosea. Na hivyo akitaka kurudisha ule uhusiano, basi anahitaji kutubu kwa huyu mwenzake aliyemkosea. Akisha kutubu na huyu akamsamehe, basi uhusiano wao unarudi tena kwa upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini kwa Wakristo kutubu ni kugeuka kutoka kwenye ile njia mbaya ambayo mtu alikuwa anaiendea, njia mbaya ambayo alikuwa anafanya yaliyochukizo mbele za Mungu, na kutokana na kufanya yaliyochukizo mbele za Mungu kumemfanya atengwe na uhusiano wa Mungu. Maana yake mahusiano yake na Mungu yamepotea kwa sababu amefanya dhambi. Sasa ili kurudi kwa Bwana tena ni lazima mtu huyu aweze kutubu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatubu ili aweze kurejea kwenye njia ile iliyo sahihi ambayo Bwana anahitaji aweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama huyu mtu anatubu halafu hageuki, hiyo sio toba. Kutubu bila kugeuka, hiyo sio toba. Watu wengi katika maisha haya tunayoishi huwa wanapenda kutubu lakini sio kugeuka. Anafahamu kwamba amekosea. Kwa hiyo na kwa sababu anafahamu kwamba amekosea, ili alete uhusiano, anaamua tu kutubu ili aendelee kuhusiana, lakini hataki kugeuka. Mbele za Mungu hii haiwezi kuwa toba. Ili toba ikamilike ni lazima kutubu na kugeuka. Maana yake kutubu na kuacha yale ambayo ni maovu. Unatubu na kugeuka, unaanza kufanya yaliyo mema kama Bwana anavyotaka. Na katika toba kwa Mkristo kuna mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza ni kujuta, ni kujuta, au kwa maneno mengine ni kuvunjika. Kwa maneno ya kibiblia ni kupomoka, kujishusha, kujinyenyekeza baada ya kutambua kosa ambalo umelifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika majuto hayo, baada ya hayo majuto, kitakachofuata ni imani. Bwana Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Kuamini kwamba kutokana na kosa hili nililolifanya, dhambi hii niliyoifanya, na kutokana na haya majuto ambayo unaona yanakuumiza ndani ya moyo wako, unapochukua hatua kwa imani, ukiamini kwamba nikitubu Mungu anasamehe, kwa sababu ni ahadi yake kwa wanaotubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wanaotubu Mungu ameahidi kwamba atawasamehe. Huo ndio moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majuto ni hofu katika dhamiri ya mtu anaposikia rohoni mwake ya kwamba Mungu anaona hasira Juu ya dhambi aliyofanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mtu amefanya dhambi halafu anaona moyoni mwake kwamba kutokana na dhambi hii niliyoifanya Mungu amekasirika, na kutokana na makasiriko haya ya Mungu haimkini Mungu anaweza kuniacha, anaweza kuacha uhusiano tuliokuwa nao, na inawezekana hata ninapokwenda mbele zake dhambi hii ikawa ni kizuizi, Mungu asiweze hata kunisikiliza. Katika kitabu cha Nabii Isaya anasema dhambi zenu zimewafarakanisha na Mungu hata asiweze kuwasikiliza. Kwa sababu ya dhambi. Dhambi zinatufarakanisha sisi na Mungu ili Mungu asiweze hata kutusikiliza kwa sababu tumefanya dhambi. Na hivyo tunapotambua mioyoni mwetu kwamba Mungu amekasirika kutokana na dhambi tulizofanya, kwa vyovyote vile hofu itaingia ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo kutokana na hiyo hofu itakayoingia ndani ya mioyo yetu, hofu hii ndiyo itakayotufanya sisi tuweze kugeuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo kama haya yalimkuta mlinzi wa gereza kule Filipi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuona habari hizi katika kitabu cha Matendo ya Mitume, jinsi ambavyo mlinzi wa gereza aliweza kupata hofu. Kutokana na hiyo hofu, baadaye akataka msaada, na alipotaka msaada, msaada aliyoupata ulimfanya aweze kugeuka, amgeukie Mungu. Matendo ya Mitume mlango ule wa 16. Habari za kugeuka zinapatikana mstari ule wa 29 na wa 30. Lakini ili tuelewe historia nzima, tuanze kusoma mstari ule wa 16. Matendo ya Mitume mlango wa 16, tuanze kusoma mstari ule wa 16, tutakwenda mpaka mstari ule wa 34. Maneno yanasema hivi: ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa uaguzi. Akamfuata Paulo na Sila akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri njia ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaendelea kusoma baadaye. Hapa tunakuta habari ya kijakazi huyu ambaye yeye alikuwa na pepo, na huyu pepo alikuwa anamsaidia kufanya uaguzi. Kwa maneno rahisi tunaweza kusema huyu kijakazi alikuwa mganga, na tunafahamu sisi sote hakuna mtu anayeenda kwa mganga mikono mitupu. Mtu yeyote anayeenda kwa mganga ni lazima aende na chochote. Kwa hiyo huyu mama inaonekana katika kazi yake ya uganga, watu wengi walipokuwa wakienda walikuwa wanaenda na chochote kwa ajili waweze kusaidiwa shida walizokuwa nazo. Na kutokana na kipato alichokuwa anapata kutokana na huo uganga wake, bwana zake walikuwa wakinufaika na mapato yale ambayo alikuwa akiyapata kwa kazi ile ya uganga.
Anapozungumza bwana zake, haina maana kwamba huyu alikuwa na wanaume wengi, isipokuwa ni viongozi, watawala. Ina maana alikuwa akikusanya mapato yanayopatikana na kazi ya uganga. Kwa hiyo alikuwa akipeleka kwa watawala. Kuna mafungo aliyokuwa anapeleka kwa watawala ili waweze kujinufaisha kutokana na kazi ile ya uganga. Lakini siku moja Paulo na Sila wakiwa wanaelekea hekaluni kusali, huyu anakwenda anapiga kelele nyuma yao akitambua ya kwamba hawa Paulo na Sila ni watumishi wa Mungu wanaohubiri habari za wokovu. Tunajifunza kwamba kumbe hata mapepo yanatambua roho ya Mungu iliyo ndani ya watumishi wa Mungu Paulo na Sila, na ya kwamba kazi wanayoifanya Paulo na Sila ni kuhubiri Injili itakayowafanya watu waweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapepo yanatambua, mapepo yanashuhudia kwamba kazi wanayofanya hawa mitume ni kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Lakini mapepo yale yanaishia tu kutambua, hayachukui hatua yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuhubiri kunaanza na neno tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yohana alianza kwa kuhubiri maneno hayo. Hata Yesu alipoanza kazi yake ya Injili alianza kwa maneno hayo ya tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo mitume wa Yesu waliendeleza neno hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba watu watubu na kuacha dhambi zao, wageuke, wamfuate Yesu Kristo. Kwa njia hiyo wanakuwa wamepata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno haya tunaweza kusema kwamba majira haya ni majira muhimu sana kwa Wakristo, ni majira muhimu sana kwa kanisa. Ndio kipindi ambacho watu wanatubu na kunyenyekea na kuacha dhambi zao ili wapate wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke huyu anapotambua jambo hili, anashuhudia ya kwamba watu hawa ni maalum kwa kazi hii. Mwanamke huyu hakufanya jambo hili mara moja. Kila walipokuwa wakipita Paulo na Sila alipiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema, akafanya hivyo siku nyingi, lakini Paulo akakasirika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke mtu huyu. Yule pepo akamtoka saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona nguvu waliokuwa nayo Paulo na Sila, mitume wa Yesu Kristo. Walikuwa na uwezo, walikuwa na mamlaka ya kuamuru pepo waweze kutoka, na pepo walitoka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke mara baada ya pepo kutoka, kazi yake ya uganga iliishia hapo. Hakuendelea tena na kazi ya uganga, hakuendelea tena na kazi ya waguzi. Na kutokana na hii kazi kukoma, kilichoendelea ikawa ni shida sasa kwa hawa mitume walioweza kumtoa huyu pepo.
Anasema katika mstari ule wa 19, basi bwana wake alipoona, bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea, wakawadhihaki, makadhi wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke mara baada ya wale pepo kutoka na kazi ya uganga ikaisha, ina maana na wale waliokuwa wanakula kutokana na ule uganga, wale waliokuwa wanaishi kutokana na ile kazi ya yule mama, wakawa hawana maisha tena. Hawawezi kula tena, hawawezi kupata kile walichokuwa wanapata, kwa sababu uganga kwa huyu mama umefanyaje? Umeisha. Kinachotokea sasa ni hasira, wanawakasirikia Paulo na Sila kwa sababu wameondoa tumaini lao, wameondoa tegemeo lao walilokuwa wanalitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mambo haya yalianza tangu zamani mpaka leo hii. Katika maisha haya tunayoishi, kuna watu wanaishi kwa kutegemea changamoto ya mtu mwingine, kwao ni fursa. Yaani shida ya mtu mwingine kwao ni fursa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeona mara nyingi unakuta labda mtu ni mlemavu, halafu unakuta mtu mzima ana nguvu, ana uwezo wa kufanya kazi, akafanya kazi akawa na kipato cha kutosha, hata akaweza kumsaidia huyu mlemavu, lakini unakuta yeye ndio anayemsukuma na kibasikeli. Halafu ikifika jioni, huyu mlemavu anampa chakula tu, halafu pesa yote aliyopata msaada kwa watu anachukua yeye. Wapo wengi wanafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ikitokea sasa wewe kwa neno la Bwana umemsaidia huyu, amepona kutoka kwenye ulemavu wake, huyu hawezi kufurahia, lazima atakukasirikia tu. Atakukasirikia kwa sababu kupona kwa huyu, kula yake yeye imekwisha. Hana uwezo wa kwenda kufanya kazi, ni mvivu, alishazoea kula kupitia huyu. Kwa hiyo lazima atakasirika. Ndivyo ilivyokuwa kwa hawa bwana ambao walikuwa wakitegemea kula kupitia kazi anayofanya huyu mama. Na hivyo wakawachukia Paulo na Sila. Walipowachukia Paulo na Sila wakawakamata.
Na kuwaburuza masokoni, yani waliwapitisha mitaani wakiwa wanawapiga na kuwaburuza, wakiwatuhumu kwamba hawa watu wanaleta mafundisho mengine ambayo wao hawastahili kuyapokea. Maana yake wanayakataa mafundisho ambayo Paulo na Sila wameyaleta. Hawataki kukubali. Kwa nini hawataki kukubali? Hawa inaonekana hawa walikuwa wavivu, hawa walikuwa hawataki kufanya kazi. Kwa hiyo walikuwa wanaishi kwa kutegemea huyu mama. Kwa hiyo hawakubali haya mafundisho kwa sababu yameondoa tegemeo lao walikuwa wanalitegemea katika maisha yao. Hawafikirii juu ya shida aliyokuwa anaipata huyu mama kutokana na haya mapepo. Hilo wao hawafikirii. Hawafikirii matatizo aliyokuwa anakutana nayo, ugumu aliyokuwa anakutana nao. Wao wanafikiria faida yao tu waliokuwa wanaipata. Na hivyo wanawachukua na kuwashtaki kwa wakuu wa mji, na wanapigwa viboko Paulo na Sila, na mwisho wa yote wanatiwa gerezani. Na mlinzi anaamuliwa kwamba awalinde vizuri, ahakikishe kwamba hawa watu hawatoki. Bila shaka walitegemea siku ya pili yake waweze kuwahukumu. Tunafahamu sisi sote mitume wa Yesu Kristo walifanya kazi katika mazingira magumu. Walikuwa wakihukumiwa namna hii, mwisho wa siku wanauawa, wanakufa. Mlinzi anapokuwa amepewa maagizo haya, akawaweka chumba cha ndani kabisa ambako si rahisi kwamba mtu anaweza kutoka huko, na akawafunga kwa mikatale. Mikatale ilikuwa ni kamba ngumu ambayo hakuna mtu ambaye angeweza kuikata. Akawafunga mikono na miguu ili wasiweze kufurukuta, wasiweze kufanya chochote, tayari kwa ajili ya kupata hukumu siku ya pili yake. Tunaweza kusema kwamba mlinzi huyu alifanya ukatili wa hali ya juu, kwa sababu mfungwa akishafungwa anahifadhiwa mahali akilindwa, lakini hawa walifungwa mikono na miguu kama wanyama. Inaonyesha kwamba huyu askari aliwafanyia ukatili, aliwafanyia ukatili mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha ajabu kinachotokea, hawa kina Paulo na Sila pamoja na ukatili waliofungwa chumba cha ndani, chumba chenye giza, wamefungwa mikono na miguu, wao waliendelea kumwomba Mungu pamoja na kuimba nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimuomba Mungu pamoja na kuimba nyimbo. Hebu jaribu kufikiri, ungekuwa ni wewe, ungefanyaje? Umekamatwa, umefungwa na hauna tumaini lingine. Unajua kabisa hapa yamkini kukicha mpaka asubuhi, inawezekana ni kunyongwa, inawezekana ni kuuawa. Ungefanyaje kama sio kulia tu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha yetu nakuta mtu sio kifungo kigumu, yani kule kuchukuliwa na polisi kuwekwa lock up, mtu analia machozi, analia, amepoteza tumaini. Lakini hawa walionyesha ujasiri wa imani yao ya kwamba pamoja na haya mateso wanayopata, tumaini lao na tegemeo lao ni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walikuwa wakiimba nyimbo za kumsifu Mungu pamoja na kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipokuwa wakiimba nyimbo na kumsifu Mungu, Mungu alisikia nyimbo zao, Mungu alisikia maombi yao. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunasema, maandiko yanasema penye sifa Mungu anashuka mahali hapo. Kwa hiyo hawa sifa zao Walizokuwa wakimsifu Mungu mle gerezani, Mungu alishuka gerezani. Alishuka gerezani na akawasaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaona Mungu akishuka gerezani na kuwasaidia. Katika mstari wa 25 anasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyimbo zinapoimbwa kwa watu walio katika shida, kwa watu walio katika dhiki, zinafariji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyimbo zinafariji. Kwa sisi waimbaji huwa tunasema nyimbo ni chakula cha masikio. Yaani masikio yakiwa yanasikia nyimbo wakati fulani, hata kama ulikuwa katika shida kubwa, unaposikia nyimbo zinakuondoa kwa namna fulani katika ile hali ya shida, unapata nafasi fulani kama kufarijika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa wafungwa wengine katika lile gereza, na kwa sababu wao walikuwa hawamjui Mungu, hawamfahamu Mungu, kwa hiyo walikuwa wakisikiliza zile nyimbo ambazo Paulo na Sila walikuwa wanaimba. Kwa namna fulani zile nyimbo zilikuwa zimewafariji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika ule utulivu ambao walikuwa wanao, watu wametulia, wanasikiliza Paulo na Sila wanavyomsifu Mungu, katika ule ule utulivu wingu lilishuka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wingu liliposhuka hapo kupitia malaika, Mungu akafanya jambo kubwa katikati yao. Jambo ambalo Mungu alifanya katikati yao lilimfanya yule mkuu wa gereza aweze kuingiwa na hofu. Mstari ule wa 16 anasema, mstari ule wa 28 anasema, samani, mstari ule wa 26, ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kwamba wafungwa wamekimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafanya jambo kuu mahali hapo, analeta tetemeko na kulitetemesha gereza. Misingi ya gereza inatikisika, hata milango ya gereza inafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inaonyesha kwamba kuna watu amewaingiza katika gereza, kwanza kwa kuwaonea, halafu jambo la pili, sio watu wa kawaida, ni watu wa Mungu wako ndani ya hilo gereza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mlinzi anapoamka kutoka usingizini, anakuta milango ya gereza iko wazi. Jambo la kwanza anafikiria kwamba lazima wafungwa watakuwa wametoroka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anachukua maamuzi kwamba hapa kama wafungwa wametoroka, ina maana kitakachofuata mimi nitapata adhabu. Na ili sasa asisubiri adhabu ambayo atakutana nayo, anaamua kujiadhibu mwenyewe, anaamua kuchukua upanga ili aweze kujiua. Bila shaka alikuwa Muhehe.
Akaamua kuchukua panga ili aweze kujidhuru mwenyewe kabla hajakutwa na wakuu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtumishi wa Mungu Paulo anapaza sauti yake, anamwambia usijidhuru, wafungwa wote bado tupo. Kitu gani kiliwazuia wasitoke? Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana Paulo na Sila wanaona mlango umefunguka. Mlinzi wa gereza anaona mlango umefunguka, lakini wafungwa wengine hawakuona kama mlango umefunguka. Kama wafungwa wengine wangeona mlango ungefunguka wangekimbia, lakini hawakuona. Ila Paulo na Sila kwa kumtumaini Mungu wanaona lango limefunguka, na mlinzi wa gereza anapoamka naye anaona lango limefunguka. Lakini watumishi wa Mungu hawa hawaoni sababu ya kukimbia, kwa sababu hawahitaji kujitetea wenyewe, wanataka Mungu mwenyewe awatetee. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana walikaa pale ili wale wakuu wakija asubuhi waone kwamba kuna jambo kubwa limefanyika. Hawa watu sio wa kawaida. Milango pamoja na kufunga milango, tena kuwafunga chumba cha ndani. Kuwafunga chumba cha ndani mbele za Mungu haisaidii, haina maana chochote kwamba Mungu hawezi kufanya chochote. Mungu amefungua mlango sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amefungua milango, iko wazi. Ina maana ulinzi waliouweka mbele za Mungu si chochote. Kama Mungu akitaka kuwatoa angewatoa tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawa wanataka wabaki humu ili wale waliowafunga waje waone kilichotendeka, kwamba sisi hatupo kufanya kazi ya mchezo mchezo, tunafanya kazi ya kuieneza injili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anapopaza sauti yake na kumwambia huyu mtu asijidhuru, kwa kuwa wafungwa wote wako hapo, yule mlinzi wa gereza, Biblia inatuambia akaamuru taa ziletwe, akiwa anatetemeka kwa hofu, akarukia ndani kwenye chumba cha ndani, maana kule kulikuwa na giza, na ndio maana alitaka taa ziletwe ili aone. Anarukia ndani akitetemeka, na anawauliza Paulo na Sila, sasa afanye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu aliyokuwa nayo ilikuwa mwanzo wa kumgeuza. Bwana Yesu asifiwe. Hofu aliyokuwa nayo ilikuwa mwanzo wa kumgeuza. Tunaona katika mstari ule wa 29 anasema, akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila, kisha akawaleta nje, akasema, bwana zangu, yanipasa nini? Yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yanipasa nifanye nini ili nipate kuokoka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ametambua kwamba hawa watu ni watu wa Mungu kweli kweli. Huyu mlinzi anakumbuka maneno ya yule mwanamke mwenye pepo aliyekuwa akipiga kelele kwamba hawa watu mnaowaona ni watumishi wa Mungu wanaohubiri injili itakayowapa wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakumbuka Na ndiyo maana anasema, bwana zangu, nifanye nini sasa nipate kuokoka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anatambua mambo mawili. Jambo la kwanza, afanye nini apate kuokoka kutokana na waliomuweka kuwa mlinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jambo la pili, afanye nini apate kuokoka kama yule mwenye pepo alivyokuwa anasema, apate kuokoka, apate kuwa mfuasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Paulo na Sila wanampa jibu rahisi kabisa kwamba kuokoka sio kazi. Wewe ukitaka kuokoka basi ni kumwamini Bwana Yesu tu na kumwamini Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kuchukua hatua tu, ni maamuzi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maneno mengine tunaweza kusema kwamba walimwambia ni jambo jepesi, geuka kutoka kuwa mlinzi wa gereza, geuka kutoka kuwa mtesi wa kuwatesa watumishi wa Mungu, geuka na wewe uwe mfuasi wa Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huyu mtu kwa sababu ameona matendo makuu yanayofanywa na Mungu, yanayofanywa na wafuasi wa Yesu Kristo, akaona kama ni hivi basi lililo jepesi ni kugeuka na kuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawachukua Paulo na Sila akawapeleka nyumbani kwake, akakubali kubatizwa yeye pamoja na nyumba yake yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunamuona huyu mlinzi wa gereza, hofu imemfanya aweze kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Anageuka, anatubu na kukubali na yeye kuwa mfuasi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatujui, Biblia haijasema wale jamaa walipokuja asubuhi gerezani walisemaje. Biblia haisemi. Lakini tunachoweza kukiona kwamba walipokuja hapa gerezani, bila shaka hawakumkuta tena Petro, hawakumkuta Paulo na Sila, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba huyu mlinzi aliondoka nao, alienda nao nyumbani kwake, akaenda akawaosha mapigo yao, akawalisha chakula, akakubali kuokoka yeye pamoja na nyumba yake yote. Kwa hiyo inawezekana hawa waliowaweka gerezani siku ya pili yake wanawakuta Paulo na Sila mtaani wanaendelea kuhubiri Injili, na mlinzi wao waliyemweka awe mlinzi anafuatana nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameacha kuwa mlinzi, ameamua kuwa mfuasi wa kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika maisha yako unayoishi, amini kwamba ukiendelea kumtegemea Mungu, adui zako ambao wanakuzunguka siku zote, bila shaka wanazunguka, wanakukejeli, wanakudhihaki, wanakutukana, hiyo isikuondoe kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kung'ang'ania kuwepo kwa Mungu. Endelea kung'ang'ania kuwa mfuasi mwaminifu wa Yesu Kristo. Inawezekana kila siku wanaona unaamka saa 11 unakimbia kuja hekaluni, wanacheka kwamba hivi huyu hivi anaacha usingizi kwa ajili ya, watacheka sana. Lakini tambua siku moja Mungu atafanya jambo kubwa kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atafanya jambo kubwa kwa ajili yako ambalo litaweza kuwafanya siku moja wakabaki na midomo wazi.
Wakashangaa, hivi ni huyu kweli au ni mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribu kufikiri, ikatokea katika mtaa unakoishi wale wanaokucheka wanakudharau, halafu siku moja ukaweka mikono yako kwa kipofu ambaye walikuwa wanamuona kipofu siku zote, akafumbuliwa macho. Bila shaka watashangaa, amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati fulani wanakukuta jinsi wanavyokuwa wanakucheka, walidhani hautafanikiwa. Mwisho wa siku wanakuta una mafanikio makubwa, watabaki wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watashangaa, lakini sio kushangaa tu, inawezekana siku moja ikatokea hawa hawa wanaokucheka leo wanapokuona unakuja ibadani, watakutana na shida mojawapo, halafu watahangaika kwa waganga kwa kila namna, watashindwa. Halafu watasema, jamani, hebu mwiteni mama fulani, tunaonaga kila siku anaenda kuomba, hebu mwiteni aje atuombee. Bwana Yesu asifiwe. Halafu unakwenda unasema, Baba, katika jina la Yesu mfungue mtu huyu, na halafu yule mtu anafunguliwa, anakuwa mzima, wakati wao walikuwa wameshakata tamaa. Hawa kuanzia siku hiyo watasema, na sisi tunaomba tuwe tunakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watasema, na sisi tufanye nini sasa sisi? Kama vile yule mlinzi, tufanye nini sasa sisi? Wanaona ndugu yao huyu ambaye walikuwa wamemkatia tamaa, kwa neno la Bwana ambalo umelipeleka wewe, huyu mtu ameamka tena, ameinuka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia hiyo unaweza ukawageuza hata hawa wakawa waamini wa kumwamini Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tusikate tamaa. Maisha ya Ukristo ni maisha ambayo yanahitaji uvumilivu, kwa sababu wanaompinga huyo Kristo wapo wengi mpaka leo, si kwa wakati ule tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na laiti kama isingekuwa sheria ya nchi, inawezekana mambo ya kuwapiga panga wa Kristo yangekuwepo. Lakini wanashindwa tu kutukata na mapanga kwa sababu sheria, wanaiogopa sheria ya nchi. Kwa hiyo tunakutana na mateso ya namna mbalimbali, kuchekwa, kudhihakiwa, kutukanwa, kudharauliwa na kadhalika. Hayo ni mateso ambayo Wakristo tunakutana nayo katika maisha haya tunayoishi. Pamoja na hayo mateso tunayokutana nayo, tunahitaji kuwa wavumilivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alisema mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Alisema maneno haya kwa sababu alijua kwamba kuwa Mkristo sio kitu chepesi. Sio kitu chepesi. Kuna magumu utakutana nayo kuwa Mkristo. Kwa hiyo unahitaji kuvumilia katika hayo magumu unayokutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kwa Paulo na Sila walipokuwa gerezani, walipokuwa kwenye vifungo, hawakukata tamaa. Waliendelea kuimba na kumsifu Mungu huku wakimuomba Mungu. Hata sisi katika mapito tunayopita, tuimbe nyimbo za kumsifu Mungu, tumtukuze Mungu, huku tukiambatanisha na maombi ya kumweleza Mungu haja zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa bahati mbaya sana, mara nyingi sisi Wakristo tunapotambua jambo hili kwamba tunahitaji kumsifu Mungu na kumuomba Mungu, yaani Wakristo wengi huwa wanamuomba Mungu, lakini katika kumuomba Mungu hawana hoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kumuomba Mungu wetu tuwe na hoja.
Yaani sema shida yako, mweleze Mungu mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mweleze Mungu mahitaji yako ya msingi unayohitaji katika sala yako. Bwana Yesu asifiwe. Si kuomba tu Mungu na kushukuru na kusifu na kushangilia. Eleza shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati fulani si kwamba Mungu hajui shida tulizo nazo. Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua shida tulizo nazo. Biblia inatuambia kwamba hata kabla hamjaomba Mungu anajua. Lakini kwa nini hatendi? Hatendi kwa sababu anataka asikie sisi tunasema nini kutokana na shida tulionayo. Anataka asikie sisi tunategemea nini, yaani tunategemea kwamba nani anayeweza kutatua shida zetu. Anajua kwamba shida unayo, pengine wewe unategemea mganga ndiye atakaye kutatulia shida yako. Kwa hiyo anasubiri kwamba wewe useme kwake kwamba Mungu, nina shida hii, sina msaada mwingine isipokuwa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali pale ambapo akili zetu na fahamu zetu zimeishia, Mungu ndio anaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapofika mahali umejitahidi, umeona kabisa hili jambo mimi siwezi, halafu ukasema Mungu, tazama jambo hili mimi peke yangu siwezi, naomba unisaidie. Mungu anaanzia hapo kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anajua shida zetu, lakini hawezi kufanya chochote kama sisi wenyewe hatujaonyesha kwamba sisi Bwana tumeishia hapa, huko mbele hatuwezi. Lazima tuonyeshe tegemeo letu la kumtegemea yeye, ndivyo anavyoweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo na Sila waliona jambo hilo kwamba tuko gerezani, tumefungwa na tunalindwa, kuna mlinzi yuko hapo mlangoni, uwezekano wa sisi kutoka haupo. Kwa hiyo wakaamua kusema sasa chochote kitakachokuja ndio hicho hicho, lakini wewe Mungu uwe pamoja nasi. Kwa hiyo waliamua kumshusha Mungu mahali hapo awe nao kwa njia ya kuimba na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu, kwa sababu hawa watu walishajikana kwamba sisi ndio tumeishia hapa, uwezo wa kusema sisi kwa nguvu zetu tunatoka hapa haupo, isipokuwa tegemeo lao likawa ni Mungu pekee ndiye anayeweza kuwatetea kutokana na hilo jambo. Na kweli Mungu alipoona imani yao hii, alishuka na kuwatetea mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifungo kikageuzwa kikawa uhuru, kikawageuzwa kikawa uhuru kwa hawa, halafu kikawa uhuru na kwa mlinzi pia aliyekuwa akiwalinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika maisha yetu ya Ukristo tusikate tamaa, tuendelee kumtegemea Mungu, tuendelee kumtumikia Mungu. Mungu anaweza kufanya mambo yaliyo makubwa katika maisha yetu, hata yale ambayo fahamu zetu na akili zetu zisingeweza. Amen. Tusimame na kuomba. Tumuombe Mungu wetu katika maisha yetu atupiganie, aendelee kuwa pamoja nasi. Tuombe uwepo wa Mungu uendelee kuwa nasi katika maisha yetu. Uwepo wa Mungu unapokuwa katika maisha yetu utatupitisha katika mapito ambayo sisi kwa akili zetu na fahamu zetu hazingeweza. Basi twende mbele za Mungu tukiomba. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Mtakatifu kwa sababu ya wema wako na rehema zako.
Ambavyo Bwana havipungui katika maisha yetu. Rehema zako zinaonekana hata kwa wakati huu ambao Mungu unasema nasi maneno yako ya uzima. Kila siku unatufundisha, kila siku unatuelekeza namna inavyotupasa tuweze kuishi katika maisha yetu.
Ambavyo Mungu na kipindi kigumu walichopitia
Kipindi hiki ni kipindi ambacho umetupa nafasi ya kutubu na kutengeneza maisha yetu.
waliona baraka. Nami Mungu
Kutubu peke yake hakutoshi, isipokuwa ni lazima kutubu na kugeuka na kuigeukia njia yako, tukawa wafuasi wa kukufuata wewe katika maisha haya tunayoishi.
Bwana,
Na ndivyo Mungu tunavyoweza kupokea baraka zako ambazo umeziandaa kwa ajili yetu. Na ndivyo Mungu tunavyoweza kufanikiwa katika maisha haya ambayo tunaishi. Pamoja na mapito mbalimbali magumu ambayo tunayapitia, bado Mungu unabaki kuwa Mungu, Mungu unaendelea kuwa Mungu. Na hivyo Bwana tunakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa katika maisha haya. Asubuhi hii tunakushukuru kwa neno ambalo umekwenda kusema nasi, neno linalotutia moyo, linalotutia nguvu ya kwamba uwepo wako Bwana katika maisha yetu ndio unaoweza kutuvusha katika mapito mbalimbali tunayoyapitia. E Mungu, tunasihi uwepo wako uendelee kuwa pamoja nasi. Mungu uendelee kutuongoza, Mungu uendelee kutushika, Mungu uendelee kututunza katika maisha haya. Usiondoke kwetu, Mungu uwe pamoja nasi, utusaidie ili uweze kutuvusha katika mapito mbalimbali ambayo tunapita. Maana katika maisha yetu haya ya Ukristo si jambo jepesi, tunakutana na mambo magumu. Adui wanainua vikwazo vya kila namna ili kuona kwamba wanaturudisha nyuma, ili kuona wanatukwamisha na kutukatisha tamaa. Lakini ye Mungu, tunasihi nguvu zako, tunasihi uweza wako, tunasihi mamlaka yako Bwana ifanye kazi pamoja nasi, ili tuwe nayo mamlaka ya kuweza kukemea kila nguvu inayokuja kinyume na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tunakuomba Mungu tujalie neema yako hata katika maisha tunayoishi, tuweze kuendelea kuona neema yako ukiendelea kututunza sisi pamoja na watoto wetu, sisi pamoja na jamaa zetu, sisi pamoja na ndugu zetu, tuweze kuona ukuu wako na nguvu zako kupitia matendo yako makuu unayoyafanya katika maisha haya, kama ilivyokuwa kwa huyu mlinzi wa gereza, aliweza kuona ukuu wako na nguvu zako kupitia matendo makuu uliyoyatenda kupitia mitume wako waliokuwa wakihubiri Injili ya kueneza Injili kwa watu wako ili waweze kuokolewa. Nasi Mungu tusaidie kwa nguvu zako na kwa uwezo wako katika maisha haya, ili matendo yako makuu yanayotendeka katika maisha haya yapate kuwa ushuhuda hata kwa watu wengine, waweze kutambua ya kwamba wewe Mungu ndiye unayetenda kazi pamoja nasi, wewe Mungu ndiye unayetusaidia, wewe Mungu ndiye unayetuokoa, wewe Mungu ndiye unayetulinda. E Mungu, tujalie afya njema katika kuishi kwetu, tuishi tukiwa na afya. Utubariki katika shughuli zetu ambazo tunazifanya, shughuli za hapa na pale, shughuli za biashara, shughuli za mashamba, shughuli za kilimo, shughuli za mifugo. E Mungu, kazibariki kwa mkono wako wenye nguvu, ili kila mmoja mmoja katika kuishi kwetu, kila mmoja mmoja katika kukimbilia wewe siku, asubuhi, mchana, jioni, tunapokimbilia wewe tukaweze kuona faida ya baraka ambazo Mungu unaziweka katika maisha haya. Tutunze Mungu, tulinde siku nzima ya leo, ushinde nasi, utuongoze, utushike kwa mkono wako, maana peke yetu hatuwezi, nguvu zetu ni dhaifu, peke yetu hatuwezi. Tunahitaji nguvu zinazotoka kwako, tunahitaji mamlaka yako, tunakuhitaji sana katika maisha haya. Wewe Mungu tutunze, wewe Mungu tulinde, wewe Mungu tupiganie, wewe Mungu utuepushe na kila hatari mbalimbali ambazo adui ameweka katikati ya maisha yetu. E Mungu, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Utubariki Bwana siku nzima ya leo, tuweze kuendelea kuona mkono wako wenye nguvu ukiendelea kututunza na kutuhudumia sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai tumeomba na kushukuru, amen. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu ya asubuhi. Mungu atubariki sisi sote tulioweza kushiriki katika ibada hii, na kwa aliyejiandaa kwa sadaka, karibu tutakutana tena saa 12 jioni kwa ajili ya ibada nyingine. Asante.